Mambo vipi Tanzania? Hello world. Karibu katika kipindi cha mapenzi na mahusiano, na mada yetu ya leo inasema umuhimu wa kuzungumzia pesa katika mapenzi au mahusiano. Karibu sana. Kama wewe ni mgeni ndio kwanza unajiunga na Victoria David Channel, tafadhali subscribe na pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kupata video zangu kiurahisi. Na kwa wageni wote na wapenda sana, karibuni tukapate uhondo. Kipindi kilichopita nilizungumzia mada inaitwa mapenzi na pesa, na nikasema kwamba nitakuwa na part 2 ambayo nitazungumzia upande wetu sisi Africa. Je, huwa tunakaa na kujadili masuala ya pesa? Na kama tunakaa na kujadili, mitazamo yetu inakuwaje kabla ya kujitia kitanzi ama kuwekeana commitment? Karibu tuwe pamoja. Tukija huku kwetu, nafikiri ni wachache wenye commitment hii. Wengi wetu huwa tunakuwa na uoga, hatujiamini, tunaingiwa na wasiwasi na pia tunaogopa kukaa na wenza wetu kuzungumzia masuala ya pesa. Yaani ni kitu ambacho tunaona kama kituo cha polisi. Binafsi nafikiri kwamba wanawake wengi wa Kiafrika tumeshajijengea hulka na sisi wenyewe kujiwekea mipaka kwamba hichi natakiwa kuzungumza na mume wangu, lakini linapokuja swala la fedha sipashwi kabisa kufungua mdomo wangu. Kama mwanaume ananihudumia, nakula vizuri, watoto wanalipiwa ada, wanasoma vizuri, mtu akiugua labda wa kwenye familia anatibiwa, anapata matibabu. Sasa mimi niwe na shida gani? Niwe na kiherehere gani? Mshawasha upi wa kunifanya nianze kumuuliza mume wangu unapokea mshahara kiasi gani? Mwisho wa mwaka unapata pension au nini na nini kiasi gani? Siwezi na wala siwezi kumuingilia, hiyo ni juu yake. Lakini mimi nafikiri tunakosea. Tena wenye uoga huu ni sisi wale ambao wana tabia kutuita wamama wa nyumbani, Hauna kazi yoyote na unaamini kwamba kwa kuwa mumeo amejenga nyumba nzuri, mnaishi pale na familia, hauna haki wala hauwezi kufungua kinywa chako ukakaa na mwenza wako na kuzungumzia masuala ya pesa. Kwa kuwa tu wewe mwanamke umeitwa mama wa nyumbani, unajiona kwamba thamani yako imeshuka, unasahau hata ule umuhimu wako, majukumu ya pale nyumbani ambayo umeyashikilia wewe, kwa sababu wewe ndio nguzo ya familia. Asubuhi lazima uamke, uhakikishe watoto wamevaa, umewaandaa, wameenda shule. Mwanaume umemwandaa, amekunywa chai, ameenda shule. Mchana utawaza niende sokoni nipike nini. Jioni wakirudi utawaza watoto wamerudi, haya niwaangalie wafanye homework, wale chakula cha jioni, nipike mimi, nioshe vyombo mimi, nifue mimi, nipige pasi mimi, yani kila kitu na makorokoro mengine. Mnajua mama wa nyumbani jamani. Lakini hivyo vyote unaona unavyofanya sio kazi, lakini wewe umebeba jukumu kubwa. Yaani wewe ndio umeshikilia ule mzizi wa familia. Saa ingine hata kuumwa unaumwa, lakini unajikaza kwa sababu wewe umeshaambiwa ni mama wa nyumbani, hayo ndio majukumu yako. Lakini pia mimi nakwambia kwamba una thamani, kwa sababu siku moja ukisema tu ukae usifanye chochote kile, nyumba inasimama. Hata huyo mwanaume atakapoenda kazini akirudi nyumbani ataona nyumba chungu. Kwa hiyo tujue jamani, sisi tuna umuhimu gani katika jamii na tuna thamani gani. Tusijidharau na kuona kwamba hatuna haki, kwamba mpaka wetu umeishia hapa. Hapana. Yaani unapokuja swala la mipaka, wewe ndio unatakiwa uweke mipaka, sio mwanaume aweke mipaka. Mimi ninaamini kwamba wewe mwanamke una umuhimu wa kutambua kipato cha mwenza, mpenzi au mume wako. Kwa sababu gani? Yeye amekuchagua wewe. Wewe hujamfuata na kumwambia bwana, mimi nakupenda, naomba unioe. Hapana, yeye ndio amekuja, amekuapproach, amekwambia anakupenda, anataka akuoe. Na kati ya wanawake wote aliowaona, aliopita pita huko, aliofanya nani majaribio nini na nini, akaona wewe ndio chaguo lake. Yaani wewe ndio ubavu wake. Kwa hiyo tayari una thamani, tayari ameshakupandisha kwamba bila wewe maisha yake hayajakamilika. Mpaka mnaenda mnakula kiapo pale madhabahuni ama msikitini, popote pale, tayari ameshakuamini. Hasa iweje sikuamini kwenye kitu cha kipato? Kama mnalala kila siku kitanda kimoja, mnafunika shuka moja, au umebeba ujauzito, umezaa watoto wake, damu zake, Kwa nini yeye asikuamini kukwambia kwamba mama, Mimi bwana pale ofisini napokea mshahara labda 600,000, lakini ukijumlisha na mazagazaga mengine wanaitaga nini hizi ofa ofa, ikitokea sijui safari nini na nini marupurupu, inaweza kafika mpaka kwenye 1,000,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mama, wewe unashauri vipi hapa? Tupange sasa. Ndio hapo sasa mnaanza kupanga. Lakini wewe mwanamke unaogopa kuuliza. Kwa nini? Jua una thamani, jua una haki, ni haki yako, uliza. Kwa sababu huyo ndiye mume wako. Kama labda hauna mpango wa kuishi naye milele, lakini kama una mpango wa kuishi naye milele, uliza kipato jamani, anza sasa hivi. Na wanaume msije mkaniandama, we nawajua. Kuna faida kubwa ya wewe mwanamke kufahamu kipato cha mume wako, hata kama anapokea mshahara 300,000 kwa mwezi. Lakini mwanamke ukishajua, unakuwa na nguvu ya kupindua meza, Unakuwa na nguvu ya kutoa mawazo yako, kutoa mtazamo, hata kama hufanyi kazi, ni mama wa nyumbani. Tayari si unajua kipato mnachopata? Wewe si ndio unapika pale bwana. Unaweza ukaamua bwana, Jumatatu mpaka Ijumaa ni dagaa chupuchupu, Jumapili ndo nyama tu. Mwisho wa mwezi, kila mwezi tusevu hata 30,000 tu. Baada ya miaka 5, 6 tutakuwa na kiasi fulani, tutanunua sehemu yetu, tutajenga. Kwa hiyo unakuwa wewe ndo tayari unakuwa kama vile yani ndo petroli kwenye gari yani. Yaani lazima injini iende, itake isitake. Tena hapo mnaweza kufanya vitu vya maendeleo kwa pamoja. Tuseme labda mmeshanunua kiwanja chenu, mmeshajenga kajumba kenu, baada ya miaka 10 kidogo kile mnachosevu mnapata hela labda ya kufungua biashara. Utamwambia mke wako, mnakaa chini, mama bwana, kuna hii amount kiasi fulani iko benki, unaonaje tukifanya ABCD? Nikifungua duka labda sehemu fulani, wewe ukawa unasimamia mama, utaweza? Mimi nitaagiza mizigo China nini na nini. Mwanamke pale sasa yeye ndo atakuwa yani mstari wa mbele kukukazania. Yani anakuwa ndo kama sasa vile petroli kwenye engine, lazima engine iende, itake isitake, atakuwa na msimamo, kwa sababu wote bwana si mko kitu kimoja. Lakini sasa ikitokea we mwanamke umekaa ndani ya ndoa miaka 5 hadi 10, 5 hadi 10, sorry, hujui mume wako anapokea mshahara kiasi gani. We kazi yako tu ni pale kuibaiba vile vihela vya mboga. Umeachiwa 10,000 leo, umesave 2,000, umecheza mchezo. Umeachiwa 5,000 leo, umesave 1,000, umecheza mchezo. Yaani unajitahidi sasa kupanga plani ya baadaye, wakati kazi huna, una jukumu kubwa la kulea familia, bado unafikiria tena kuhusu malengo, yani muwe hata na kibanda chenu cha familia. Sasa mnaishi pamoja ili nini? Kwa nini mnapotezeana muda? Nawaambia hakuna mtu mzuri wa kujenga na kuifanya familia ikawa na maendeleo na maisha mazuri kama mwanamke, endapo tu wewe mwanaume utampa uhuru wa kifedha. Sio wanawake wote jamani wanaopenda kwenda saluni kila siku, eh? Sio wanawake wote ambao wanapenda kubadilisha nguo kwenda na fashion kila siku. Hapana, sometimes wanafanya ili kuwakomoa nyinyi wanaume, eh? Lakini mwanamke akijua bwana, mume wangu huyu mimi na yeye tuna mikakati ABC, kwa nini sasa akukomoe? Tena mtajikuta yani baada ya miaka kadhaa nyinyi mnakula good time, yani mna enjoy maisha yenu, yani raha mpaka mnachoka yani. Uhuru wa kifedha una faida kubwa. Kwa sababu gani? Nyinyi wanandoa ama wapenzi au wenza mtakuwa na uhuru wa kuchagua maisha mnayoyataka. Yaani hata kama sio sasa hivi, mnaweza mkapanga, bwana, sisi baada ya miaka 7 tunaona picha ya maisha yetu yatakuwa haya sehemu fulani, na hatua ambayo tutakuwa tumepiga katika biashara ni ya kiasi fulani. Na hata ikija kwenye swala la watoto, mtakuwa mnajua kabisa sisi bwana, kutokana na maisha yetu tunayotaka, style ya maisha yetu, watoto wawili wanatosha, mtoto mmoja anatosha, wanne wanatosha. Hivyo vyote ni kupanga, lakini kama hamwezi kuwa na uhuru wa kifedha wote wawili, mtapangaje sasa? Ukweli ni kwamba watu wote tumeshawahi kufanya makosa na ufujaji wa pesa. Tumeshawahi kupitia malumbano, hasa linapokuja swala la pesa katika mahusiano. Tena unakuta tarehe ambazo ni tarehe za katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi pale, yani mwanaume ndo anakuwa hana pesa, alafu wewe mwanamke sasa ndo mahitaji yanazidi kuongezeka. Mtu unaomba tu hata hela ya nyanya yani, lakini mtu hakuelewi, ni anafoka, ugomvi, Usiku watu hata vitumbua hawapeani, yani muogo hauliki. Kwa sababu gani? Migogoro ya kifedha. Lakini wote mkiweza kukaa kuzungumza. Na hapa simaanishi kwamba mlaumiane, wewe ndio umesababisha, wewe ndio umesababisha, tungeanza. Hapana. Mnapoamua kukaa na kuzungumza, mnakaa pamoja, mnaenda sehemu iliyotulia, sio tena nyumbani jamani, kwa sababu pale nyumbani utaona matatizo lukuki. Sehemu ambayo haihusiani na mazingira yenu mliozoea, mtazungumzia pesa, mtaandika kwenye kinotebook A B C D, makosa tuliyofanya haya yasijirudie, haya tujitahidi kwamba tunatimiza kama malengo labda. Kwa hiyo hii itawasaidia. Na safari siku zote ni kuanza, haijalishi umechelewa kiasi gani, anza. Tena kuna haka katabia ka mwanaume, yeye anaona kuliko ampe mke wake namba za siri za benki, namba za siri labda za kadi yake ya ATM, ni bora ampe ndugu yake, kaka yake, dada yake au mama yake. Sasa wewe mwanaume, mwanamke mpaka ameacha wazazi wake, ameacha familia yake, ametoka huko Iringa huko, amekuja huko sijui Mwanza, Musoma, ndani ndani huko, amekuja kuishi na wewe, bado tu muamini? Miaka 5, 6, 10 ya ndoa, bado tu muamini? Anabeba mimba litumbo, watoto 6, 7, bado tu muamini? Ai, sio wanaume mna roho ngumu, mpunguzeni basi hizo roho ngumu jamani. Anzeni kuwaamini wake zenu, washirikisheni wake zenu kwenye masuala ya kipesa, nao wanatamani kufahamu, nao wana umuhimu, kwa sababu mnapoteza tu muda. Yaani tena utakuta mwanaume anatokea labda bahati mbaya anafariki ghafla, mwanamke ndo anaanza kuteseka na watoto kwa sababu hajui mme wake ameacha nini, benki kuna shilingi ngapi. Yaani mwanamke yupo tu pale analia, sio analia kwa kuondokewa na mwanaume, analia baada ya mazishi. Je, yeye na watoto 6, 7 wataishi vipi jamani? Kwa hiyo tuangalie ili kiundani zaidi. Unaweza kusema unamkomoa mwanamke, lakini kumbe baadaye ya Mungu mengi unakomoa damu zako. Ni kwa vizuri tu kama haujaanza, anza sasa hivi, fikiria kwa kidogo kile. Mimi naamini kama mwanamke anakupenda mpaka ameamua kuishi na wewe, bwana, hakuna sababu ya wewe kutokumwamini. Ni hujaamua tu na roho yako hiyo ngumu na ya korosho. Mbadilike jamani. Hey, sasa mfano mimi nimetoka Babati huko, nimeacha familia yangu, niko huko Cambodia, mzungu anapoenda nipo, akipata kazi sehemu fulani Poland nipo, Malaysia nipo. Alafu tena bado sijui anapokea shilingi ngapi. Yaani nitajua na tarehe anayopokea mshahara nitajua, na akirudi nyumbani ataniambia mama, leo tumepokea mshahara. Hata kama hataniambia atapiga simu, leo nimepokea mshahara, napenda nikuletee nini. Miaka yote hajawahi kubadilika na haitakaa ibadilike. Sema pia kuna vitu ambavyo pia ni ngumu kumshawishi kufanya, tuseme labda mume wangu, lakini kutokana na yeye kunipa huo uaminifu unakomaa mpaka kinaeleweka. Kwa leo niishie hapa. Asanteni sana kwa kutizama kipindi hichi, na kama umependa video hii tafadhali like na pia vile vile share na marafiki WhatsApp, Facebook, popote pale ambapo unaona hii video itaweza kumuelimisha mtu fulani. Shosti, dada, kaka, mjomba, hata mume, yani mtumie WhatsApp huko huko na yeye apate dozi kidogo, au sio? Nawapenda wote sana na asanteni wale wote mliotuma comment kwenye mada iliyopita. Nitasoma komenti zenu labda Jumapili, alafu Jumatatu nitaweka kwenye video, nitaitupia hapa YouTube. Unachotakiwa kufanya ni wewe subscribe na bonyeza kengele ya notification, kwa sababu sasa hivi nimeshaandaa mada kali kama hizi, mada ambazo zinaelimisha. Tutoke kule kwenye muhogo na kitumbua tuje kwenye masuala ambayo yana uhalisia zaidi. Mimi naamini kwamba kitumbua na muhogo kikiliwa kwenye hoteli bora ya kifahari ina make sense, hata mna enjoy, hakuna majasho majasho, hakuna nini na nini. Inakuwa bie bie. Nawapenda wote na tukutane kipindi kijacho. I love you guys. Bye. Peace. One love.